Yes, ni aje, ni vipi mzuka kama kaa? Karibu sana kwa Entertainment Stories, ikiwa leo ni siku nyingine tena, it's Friday baby baby. Karibu sana sana sana, big shout out to you ambao umesha subscribe channel yako ya BM36. Kama bado huja subscribe, weza ni unapo subscribe hapo alama nyeusi, alafu bonyeza kengele, basi hapo utakuwa umesubscribe for more update. Leo na story ya kwake Kajala, si ndio? Yes, ambaye ana mtoto wake anaitwa Paula, ambapo guys, I hope tunafahamu kwamba Paula ameshazaa na Marioo, si ndio? Yes, so ameshazaa sasa hivi yuko kwenye relationship pamoja na Marioo. And by the way pia guys tunafahamu kwamba Kajala bana alikuwa na Harmonize all the way from Konde Gang, mwisho wa siku akaja kuachana. Yes, kuachana. Lakini juzi juzi tu hapa amezungumzia story nyingi sana Kajala, why waliachana na vitu gani ambavyo alikuwa vipendi kwa Harmonize, na tutasikia hapa pia story nyingi sana ambazo amezungumza kuhusiana na yeye kumchukia Harmonize. Yani Kajala kwanza ambao Kajala alikuwa haipendi sana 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 kwa Harmonize ni ile ambayo alikuwa hapendi sana Kajala akae na simu muda wote. Yani Harmonize alikuwa hapendi sana muda wote Kajala akae na simu, nikimaanisha achati muda wote. Kuna siku moja bwana anasimulia sasa hivyo Kajala anasema kuna siku moja alitumiwa message na mtu wa muhimu sana, ambaye huyo mtu aliosababisha mpaka akagombana kisa mahusiano yake yeye pamoja na Harmonize. So kuna siku akatafutwa bana kwenye simu na mtu wa maana kabisa, muda mrefu wa kuchati. Sasa akataka kujibu ile message, Harmonize akamwambia nani huyo? Akamwambia this is Simba Diamond, amenitafuta tujachati muda mrefu. So siku hiyo alifurahi Kajala, alisema kutokana na kutokuchati muda mrefu, na ilipelekea mahusiano yao hayo kutengana na rafiki yake Diamond Platnumz, ambaye alisema yeye ni mshikaji wake wa damu sana, lakini anashukuru sasa hivi wameweza kuwa na urafiki mwema, urafiki mzuri tu mpaka umedumu. Na another story pia ni kuhusiana na Paula, ambaye Paula naye amesema kwamba yeye hakujua kwamba Harmonize anadate na mama yake, sijui unanielewa? Yaani anamaanisha Paula hakujua kwamba Kajala anadate na Harmonize ambao ndo mama yake. Mwisho wa siku Harmonize akadiriki kwenda tena kumtongoza Paula ambaye ni mtoto wa Kajala, si ndio? So Harmonize asha approach pale kwa Paula Kajala, na inavyosemekana ni kwamba Harmonize alitoa hadi uchi wake kabisa. Ndo anasimulia hivyo. Kajala naye anasimulia kuhusiana na hiyo issue, anasema hivyo. So Harmonize asha approach wote, asha approach Paula Kajala, asha approach Kajala, wote hao. So story ime make headlines sana, ambapo alikuwa akizungumza kupitia Zamaradi, si ndio? Amefunguka mengi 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 sana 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 sana, so ndio ikapelekea mpaka Harmonize kusema hivyo. So Paula Kajala amesema kwamba neno la mwisho alomalizia kwenye hiyo story, yeye alisema kwamba I hate him, yani anamchukia sana Harmonize, anamchukia sana kutokana na hiyo situation ambayo imehappen, yeye kuweza kumtongoza yeye na wakati anadate na mama yake mzazi ambaye ni Kajala. So that's the story ambayo make headline today kuhusiana na Paula Kajala pamoja na Kajala. Lakini pia kubwa ni kwamba Kajala alikuwa anazungumza kwa uchungu sana, kwani alikuwa anampenda Harmonize ni kweli, lakini mwisho wa siku ndio ikawa hivyo hivyo, akamvunjia heshima mpaka akadiriki kwenda kumtongoza mtoto wake ambaye ni Paula na kuweza kumuonyeshia utupu wake. So alilia wakati anasimulia, alikuwa anasimulia kwa uchungu sana. So that's the story ambayo imake headline kuhusiana na Paula Kajala pamoja na mama yake Kajala. Usisahau kusubscribe BM36 Media and then turn on notification. See you next time, baby baby.